Haya basi, moja kwa moja tutakuwa najiunga na mgeni wetu ambaye basi si mwingine bali ni mwaniaji wa urais Reuben Kigame ambaye itakuwa nasemezana naye bila shaka atakuwa anatupa mengi, anatueleza mengi kuhusiana alikuwa anawania nini, ilifanyika, kuliendaje na mengineyo tu ambayo tutakuwa anapata kujua kutoka kwake. Kwa hiyo moja kwa moja basi, ikiwa ni hapa Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii, wacha basi tuweze kujiunga na mheshimiwa mtumishi wa Mungu Reuben Kigame. Halo Bwana Reuben Kigame.
Hello Bwana Mandala.
Ye, habari ya leo?
Nzuri, sijui yako.
Mimi ni salama, nashukuru sana.
Amina, amina.
Pole kukurausha mapema siku ya leo.
Huwa narauka mapema.
Oh, asante.
Naam, naam.
Na moja kwa moja basi katika swala hili tuweze kuanza kuhusiana na ulikuwa unawania urais na sasa hivi basi utapata kwamba hauko kwenye kuwania urais, uliondolewa pale. Labda utuambie tu Wakenya, maana Wakenya wengi niliuliza kwenye mtandao na wanauliza sasa, kwa sababu hauko pale na ni wafuasi wako, ungewaambiaje? Ungewashauri vipi?
Kwanza nianze kwa kukukosoa kidogo. Sio kwamba nilikuwa nawania urais, bado ninawania urais mpaka sasa.
Na. Ehe. Naam, naam. Karibu.
Sasa ile setback ni kwamba tu IEBC imenifanyia unyama fulani, ikani sitishia kidogo safari yangu kwa kutoniweka kwenye ballot.
Mhm. Yes.
Ila sijaacha kuwania kiti cha urais, bado mimi ni aspirant
Mhm.
na safari bado ipo, kwa sababu tuko kortini na IEBC.
Yes.
Nilishinda ile kesi kwenye High Court. High Court ikasema kwamba niwekwe kwenye ballot. Yule chairman wa IEBC na officials wake wakakataa.
Mhm.
Sasa wakanipeleka kwenye Court of Appeal.
Mhm.
Sasa ninavyozungumza tuko kwenye koti, kesi inasikizwa kesho.
Naam.
So ingawa siko kwenye ballot, ila kinyang'anyiro bado kipo na ninashitaki IEBC kwa kunikataza kuwa kwenye ballot,
Yes. Naam.
na kama Mungu akipenda uchaguzi utafanyika, mimi nitaenda mpaka kwenye Supreme Court, nitapinga uchaguzi.
Ehe.
Kwa hivyo vile pengine zile nyadhifa zingine zitakuwa sawa, ila kiti cha urais kitapingwa na mimi nitakuwa mmojawapo wa kupinga.
Naam. Naam. Na pengine labda tukiangalia pale, kuna mmoja alikuwa anauliza pale kwamba wakati ule mwingine ulikuwa unawania ugavana na huku faulu, na sasa nini lisukuma haswa ukavuka mpaka kwa urais?
Mambo ya uongozi ni kitu ambacho nimekuwa nacho tangu nilipokuwa mwanafunzi, kwa hivyo sio kitu ambacho ninakimbilia kwa sasa tu. Alafu mwenyewe ni msomi wa historia, siasa na current affairs kwa miaka mingi tu.
Naam.
Kwa hivyo kutoingia afisini kuwa ni hiari ya wananchi, sio kwamba nimeshindwa kuongoza.
Mhm.
Kwa hivyo ukitizama kwa mfano lile jambo la kuwania kiti cha ugavana 2013, yashangaza kwamba baada ya uchaguzi wale watu wa Vihiga walikuja kwangu kunitembelea nyumbani kwangu kabisa, wakaniambia pole, yenyewe kura ziliibwa, tunajua hivyo, kwa sababu nilikosa agent
Naam. Naam. Naam.
katika vituo vingi. Kwa hivyo kura zangu nyingi kabisa zilipotea kwa namna hiyo. Halafu kulikuwa pia na ile bribery, kula rushwa kwa my competitors, yani kimasomaso tu.
Mhm.
Nami nilikuwa nasimama kwa misingi ya ukweli, misingi ya kiungu, misingi ya kutoingia kwenye mambo ya rushwa. Kwa hivyo ukilinganishwa na wale ambao walikula rushwa ama kutoa rushwa na kubangle ile election, utapata kwamba kushindwa kwangu sio kwamba nilikosa kura ama kwamba nilikuwa kiongozi mbaya, ni kwa sababu Ya jinsi ambavyo uchaguzi huwa unafanywa Kenya.
Mhm.
Kwa hivyo unaona kwamba 2017 walini approach tena nisimame, nikasema sasa takupa kabisa, ila rafiki yangu alikuwa amesimama wakati ule anaitwa Dr. Wilbur Ottichilo.
Naam.
So nikachukua fursa ya kumfanyia support yeye aingie, ila tayari nilikuwa nimeanza safari ya kujitayarisha kuwania kiti cha urais from 2017.
Naam. Na kuhusiana na swala hili la kuchagua kiongozi nchini Kenya, maana Wakenya walikuwa na matumaini, kuna wafuasi wako walikuwa na matumaini pale nawe. Kwa hivyo unawashauri wachague, labda kwa sababu wanapofanya uchaguzi wachague kiongozi wa aina gani? Nini ya kuangalia kwa yule rais wa kuchagua katika taifa letu la Kenya? What are the qualities?
Kwanza kabisa niseme kwamba wafuasi wangu wote wanapoenda kwenye kituo cha kupiga kura, kitu cha kwanza cha kufanya ni ikifika zile nyadhifa zingine, wewe chagua yule unayetaka, na hasa ninapigia debe wale independent candidates kwa sababu mimi ni independent, na independent wote wamefungiwa nje, hasa katika kiti cha urais na IEBC wote kwa jumla.
Naam. Naam. Yes.
Kwa hivyo mimi nawasihi wafuasi wangu wanaoamini uongozi wa Ukristo, uongozi wa kimaadili, wakifika kwenye ile ballot ya president wachukue ile karatasi na kuandika jina langu. Sasa itakuwa tunaita spoiled vote, lakini itahesabika, zitakuwa zimehesabika kwamba ni hizi za wafuasi wangu.
Ehe. Ehe. Huoni ka
Na sababu ya kusema hivyo ni kwa sababu sijajitoa, bado sijajitoa kwenye kinyang'anyiro, bado nipo.
Naam, naam.
Ni kwamba IEBC imenifanyia unyama, badala ya kuwa referee imekuwa ni player ya kunipiga vita, na wakakiri kule kotini kwamba wamenikataza kwa sababu mimi naharibu hesabu. Walisema hivyo last week. So katika kutafuta kiongozi wa kumpigia kura Kenya, kuna vitu vitatu ambavyo ningependa wananchi wachunguze. Kitu cha kwanza, huyo mtu ni mcha Mungu ama si mcha Mungu?
Naam. Naam.
Kwa sababu shida kubwa ya viongozi wa Kenya ni kwamba wanaongoza Wakenya wakitumia mwili, wakitumia macho ya kuona, masikio ya kusikia, mambo ya rushwa, wanatumia pupa, wanatumia tamaa, wanatumia vitu kama hivyo. So tunataka mtu aliyejazwa Roho ambaye anatembea, yani yule Roho Mtakatifu akimkanya. Kuna vitu ambavyo hata katiba haiwezi kukukanya, lakini Roho wa Mungu anaweza kukukanya, anakuwa na ile self control, unaona.
Yes.
So kitu cha kwanza ni mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu badala ya mwili.
Naam.
Tutafute kiongozi wa namna hiyo. Jambo la pili ni kiongozi wa tabia, yani nzuri, maadili. Kiongozi wa maadili ambaye hana mkono mrefu wa kuchukua chukua mali za watu, hana pupa ama tamaa ya wake za watu, hana historia ya wizi ama uharibifu wa mali, sio mtu wa kupigana pigana, kurushia watu viti kwenye bunge. Unapata sio mtu wa matusi, mtu anayetii sheria, yaani iwe ni mtu ambaye ana maadili. Ikiwa mtu amekuwa hana maadili, ukimchagua hatabadilika. Ni ngumu sana kubadilika. So kwenye community angalia mtu ambaye ana tabia nzuri, wa kusifika kitabia, jinsi ambavyo tunamchagua mke mwema na tumchague pia kiongozi mwema wa maadili.
Naam.
Alafu jambo la tatu ni mtu ambaye anaweka wananchi mbele badala ya yeye binafsi, yani people come first.
Naam.
Yani katika uongozi ama matamshi ama mienendo yake, hana ubinafsi, anaangalia kwamba wananchi watabenefit vipi.
Naam.
So kama ni maendeleo, kama ni miradi, iwe ni kwamba Badala ya kusema tu kwamba nitawajengea, nitawafanyia, anauliza wananchi wenyewe kwanza kwamba mahitaji yenu ni yapi, anaelewa vizuri ndio atimize. Sasa jinsi ambavyo tunafanya hivyo kwenye constituency na tunafanya hivyo kwenye eneo bunge, tunafanya kwenye county, ndivyo hivyo rais anafaa kufanya katika uongozi wa nchi, kwamba anaweka wananchi kwanza. Ndio sababu ile filosofia yangu ya uongozi inasema kwamba nitalenga vitu vitatu: kwanza utu, pili maadili, alafu tatu maendeleo, na maendeleo yanayomlenga mwananchi.
Naam. Na iweje labda wakati ulipo awali tulijua kwamba ulikuwa na chama, uliamuaje kwamba ukapate kwenda independent?
So hata si chama, nilikuwa katika vyama vitatu.
Naam.
Chama cha kwanza nikarushwa nje kwa sababu kulikuja bwenyenye mmoja pale, akanunua ile nafasi yangu ya urais, sababu nilikuwa kabisa nimeteuliwa, nitakuwa flag bearer, alafu kukaja baba mmoja pale alikuwa na pupa ya uongozi, akawa anatoa hela nyingi. Mimi sikuwa naingia kule kwa misingi ya kihela, so ile nafasi yangu ikatwaliwa.
Naam.
Chama cha pili nilichoungana nacho ikawa kweli wamenipa nafasi ya kuwa flag bearer, lakini sasa ikafika mahali pa imani yangu kugongana na baadhi ya misingi yao. Mimi kuna vitu ambavyo siwezi kuruhusu katika taifa hili, na wao wakataka kwamba niende polepole, niwe kama accommodating kwa hasa mienendo fulani ya kimaisha, sitataja kwa sasa.
Naam, naam.
Sasa ikabidi niwaambie kama ni kwa hiyo misingi, mimi siwezi kusimama kwa chama chenu. Alafu chama cha tatu nilichoachana nacho ikawa sasa kabisa wananiambia nisihusike na wahubiri, wahubiri ni waongo, wanasema wahubiri ni watu wa kuhadaa watu. Sasa usikilize chama badala ya kanisa. Sasa mimi nikawaambia kwamba kama hiyo ndio misingi, mimi siwezi kamwe kukana kanisa, siwezi kukana wahubiri, huwezi kugeneralize wahubiri useme wote ni wabaya. So tukakosania kwa misingi ya imani.
Naam.
So nikajiondoa, ndio nikakuja kuwa independent, kwa sababu misimamo yangu ni mikali, misimamo yangu haina ile compromise.
Naam.
Kwa hivyo huku nje pengine watu wanafikiri nimeshindwa, lakini ni kwa sababu nimepiga vita sana vya kuweza kusimama kama mtu ambaye ni wa principle, mtu ambaye huwezi kumpeleka huku ama kule.
Na mara nyingi tumesikia wanasiasa ama viongozi wakisema kwamba kuwa unawania kwa independent huwa ni gharama ya juu zaidi. Sijui nani ana fund, alikuwa na fund campaign zako ama ulikuwa unafadhili vipi?
Kuwania independent hakuna gharama kama kuwania kwa vyama, kwa sababu independent ni independent tu, kwa sababu ile budget ambayo unafanya ni independent. Unatumia zile hela ambazo uko nazo, si lazima uwe na hela fulani.
Yes.
Kwa hivyo kwa mfano mimi si mtu wa hela nyingi, kwa hivyo ni marafiki zangu ambao wamekuwa wakinichangia, tulifungua pay bill ikawa wananichangia kwa mwezi. Sasa zile hela ambazo zimeingia ndizo natumia kufanya campaign. Sasa wakati ambapo nilikuwa sasa nimeanza kupata sponsors wengi, kwa sababu sasa kwa wale wagombeaji uchaguzi, urais watatu wa juu, kulikuwa kwanza na Raila, alafu na Ruto, alafu langu lilikuwa limeingia katika ile nafasi ya tatu kabla IEBC iingize Wajackoyah na Mwaure.
Naam.
In fact Mwaure alikuwa nyuma yangu actually, tulikuwa tuna Tunazungumza mengi tu ya partnership na kadhalika.
Mhm.
So walipofanya ule utapeli wa kuingiza Wajackoyah, sasa ukapata kwamba jina langu limeanza kushuka chini, lakini sasa tulikuwa tumefika katika kile kiwango sasa cha kuingia kwenye kampeni, kwa sababu ukitizama wakati ambapo IEBC
Mhm. Mhm.
ilinifungia tarehe 29 Mei, na siku hiyo ndio ilikuwa siku tunaenda kuzindua sasa ile kampeni ya kutembea nchini kabisa.
Yes.
Unajua ndicho kilikuwa ni kipindi official cha kampeni.
Yes.
Sasa wakanifungia pale, so zile sapoti ambazo nilikuwa nimeahidiwa na groups fulani na marafiki zangu wa nje, sasa zote zikasimama kwa sababu IEBC ilichukua sasa nafasi ya badala ya kuwa referee, sasa ikakuwa sasa ya kunipiga vita.
Mhm.
Ikakataa kuchukua document zangu kabisa. Ikaanza kudanganya kwamba sina signature and so ikaenda hivyo mpaka kwenye dispute resolution, wakaanza kuweka uongo eti na ninaomba special treatment kama mtu blind. Sasa ikawa ni vita tu.
Mhm.
So High Court ilipo pitisha kwamba nijumlishwe, yashangaza kwamba bado hata yule jaji wangu alipigwa vita, akahamishwa kutoka Nairobi akatupwa kule Kitale.
Mm.
So imekuwa ni vita baada ya vingine, ni kama serikali ama kwa kutumia tume inanipiga vita. So kwa mfano koti iliamua tarehe 18 Julai kwamba nijumlishwe. Tarehe 19 Chebukati akasikika kabisa, niko mpaka na recording akisema yeye ananingojea sasa, ataenda kunipatia nafasi, akanipa date ya kuenda kuwa nominated.
Mhm.
Alafu the next day wakaenda kwenye Court of Appeal. Sasa ikashangaza, unanipa nomination tena unanipeleka kotini. So ndio sababu naambia wafuasi wangu mimi bado nipo, kwa sababu wananchi wamepokonywa nafasi kimasomaso ya kupata alternative ya kiungu, kupata alternative ile ya nguvu.
Naam. Mhm.
Na kwa hivyo naamini kwamba bado kinyang'anyiro kipo.
Naam. Kwa hivyo basi, kwa wale ambao labda kwa kila ambacho mpango ambao ulikuwa nao kwa Kenya, iwapo utaenda pale mahakamani, uende appeal, nionekane kwamba bado imeshikilia msimamo huo huo, bado utaendelea kuwasaidia Wakenya labda kivipi, ama utatulia, ama what next?
Kama Wakenya wangekuwa honest kabisa na wa kufungua macho na masikio, wangefahamu kwamba sijaanza kusikika kwa mambo ya nchi one year ago.
Yes. Naam.
Nimekuwa nikizungumza sasa, yani kwa nguvu zaidi yapata miaka 4 hivi. Yani jambo likitokea kwenye nchi ambalo linasumbua mwananchi ama linachukua advantage ya mwananchi, nimekuwa katika nafasi ya mbele kupigania mwananchi.
Naam.
Tukikumbuka kwamba wakati madaktari walikuwa hawalipwi, sasa ilibidi nisimame kwenye pengo na kuwatetea madaktari na manesi, health workers strike na strike zile za elimu.
Naam.
Kukawa na ule mchakato mzima wa BBI. Ikawa niko katika mstari wa mbele wa kupinga ile BBI kwa sababu ya jinsi ambavyo ilikuwa inaenda kuaffect wananchi. So kuna wale ambao wamechukua ile praise wakasema ni wao ndio walipigania sana BBI kusimamishwa, ila kuna wengi ambao hawafahamu kwamba mimi ni mmoja wa wale waasisi wa kundi lile linaitwa Linda Katiba, na Linda Katiba ndio ilipeleka hasa mambo ya BBI kotini. Na kama kanisa litakumbuka vizuri, mwaka wa 2005, wakati tulikuwa na mambo ya katiba na vile vile mambo ya 2010, ndio tupate katiba. Mimi nilisimama hasa kuweza kuhamasisha kanisa na kusaidia civic education na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni vigumu sana pengine kuniangalia kama mtu mnyamavu, mtu wa kuangalia tu mambo. Pengine last year, kama wananchi watakumbuka, nilikuwa pia nimesimama kwenye pengo kutetea mambo ya royalties za wanamuziki, kusema kwamba makundi yanayochukua royalty yanaibia wanamuziki, kwa hivyo inabidi kwamba wafanye kitu. Na kusema kweli, ingawa mgema huwa hajisifu, kama kuna mwanamuziki yeyote ambaye anaishi Kenya atakubaliana nami kwamba kuanzia March mwaka uliopita nilipotoa sauti na kutoa vile vitisho kwenye social media nikisema wale pengine nikifa mtu mwanasiasa asije kutoa hotuba kwa matanga yangu. Nilitoa yani hoja kali kama hizo kuonya wanasiasa wasinyanyase wanamuziki. So kama kuna mwanamuziki yeyote anayesikiza aniambie kama hakuja kuwa na mabadiliko. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye royalties tangu nisimame last year kupinga mambo ya kina MCSK na kadhalika.
Kwa hivyo basi utaendelea kupigania haki za wananchi.
Bila shaka, ila wafuasi wangu wafahamu kwamba sisi ni watu wa amani na watii sheria. Kwa hivyo tutaruhusu uchaguzi uendelee, ndio, ila baada ya uchaguzi you can be sure tutakuwa kwenye Supreme Court tukipinga, kwa sababu wale wagombeaji urais wanne hawakuchaguliwa kihalali.
Naam. Naam.
Hawakuchaguliwa. Raila na Ruto, Wajackoyah na Mwaure hawakuchaguliwa kihalali kwa sababu kulikuwa na utapeli. Wananchi wamenyang'anywa nafasi ya kuwa na Reuben Kigame na wagombeaji wengine wawili ama watatu wengine. Hawa wanne ni idadi ya chini sana katika historia ya uchaguzi wa Kenya, kuonyesha kwamba kulikuwa na hiyo njama ya kuwapunguza kabisa ndio wakaribie wale wawili ambao walihitajika kuliko sisi.
Na iwapo mahakama inaweza pindua na mambo ika work on your favor, as in ionekane kwamba wewe ndio umechaguliwa pale, kipi ambacho ungeweza kukipatia kipaumbele? Useme kwamba hiki ndio siku ya kwanza kwa ofisi ama siku za kwanza 100 na kitekeleza na kisaidie taifa la Kenya.
Ni vitu vinne.
Naam.
Kitu cha kwanza ni yani, ukisikia uongozi wa Kigame, uongozi wa Reuben Kigame, kitu cha kwanza cha kupigania katika 100 days ni kufukuza njaa Kenya. Sitaki kusikia Mkenya tena analala njaa ama amefika kiwango cha kuzimia eti kwa sababu hana chakula. Ni aibu kubwa katika nchi ambayo ina mali nyingi na chakula kingi na yani rasilimali ni nyingi sana. So njaa, mimi sitaki kusikia ama kuona kitu kinaitwa njaa Kenya. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka services za afya ziondoke Nairobi na Kisumu na Mombasa zifike mashinani. Yaani si lazima uende Kenyatta Hospital ama uende Machakos Level 5 ama uende Pwani pale ama Jaramogi Oginga Odinga Kisumu ama Rifaro Eldoret. Nataka zifike mashinani kule, yani mashambani kabisa. Dispensary zote ziwe na wauguzi, ziwe na mpaka na resources za kuweza kushughulikia mahitaji ya kiafya. Yani tusiwe na mama anaenda sijui kilomita 50 kutafuta matibabu. Hiyo ni jambo la aibu sana. Na kwa hivyo nataka services za afya zifike mashinani na tufanye ile tunaita prevention, emphasis ya prevention. Jambo la tatu, ninataka kila mtoto kutoka 1 year mpaka miaka 21 asome for free.
Mhm.
kwa sababu ni jukumu la jamii kuelimisha. Yaani ninaumia sana kuona mzazi amenunua kashamba ama kaplot mahali, mtoto akienda university anauza, ama ng'ombe, ama amenunua motorbike yake, ikifika sasa mtoto kwenda shule anauza. Sasa mtoto wa pili akienda shule anaingia mkopo ama anatoa title deed inashikwa. Sasa mimi nimechoka na vitu kama hizo, vitu kama hivyo. Nataka kuona education ikiwa free kutoka elementary mpaka chuo kikuu.
Naam.
Na alafu jambo la nne, ningependa kukomesha mambo ya wizi, wizi wa hela Kenya.
Mhm.
Kuna wengi tu wanasema watafanya hivyo, lakini wengi wao ni wezi. Sasa mwizi akikwambia atakomesha wizi, anakupa mdomo tu.
Mhm.
Kwa hivyo kwa wale ambao viongozi ambao wako kipaumbele, hata iwe ni Raila, hata iwe ni Ruto, ambao wamekuwa kwenye serikali, hawa ndio wametuletea shida. Hawa, na ukisikia sasa wanasimama wanasema kwamba watapigana na rushwa, watapigana sijui na corruption, ni uongo mtupu, kwa sababu wao ndio wameleta shida na wamezungukwa na watu matapeli katika kampeni zao. Hela zile wanatumia ni za kitapeli na za rushwa. Sasa huwezi kuamini kwamba watasuluhisha mambo ya rushwa. So nataka Wakenya waondoke katika uongozi wa uongo na kuhadaiwa, tupate uongozi wa kiungu, uongozi wa kimaadili na uongozi ambao unamjali mwananchi kwanza.
Naam. Na umegusia swala hili la ufisadi. Sijui vipi ambavyo labda suluhisho la ufisadi huu, kuweza kumaliza ufisadi, kuangamiza ufisadi, sijui mbinu gani unaweza kutumia ili kuweza kumaliza ufisadi nchini?
Ni rahisi tu, ila ni kazi ngumu.
Naam.
Kwanza kabisa kumaliza ufisadi ni kuwa na viongozi ambao sio fisadi, kuanzia rais mpaka wale mawaziri wake. Yani unavyoajiri watu serikalini, lazima uajiri watu ambao hawajaguswa na ufisadi. Ukiangalia jinsi ambavyo mirengo ya kisiasa inafanya, wana negotiate kwamba wewe utatuletea kura fulani kwa community fulani, wewe kuja uungane na mimi. So unapata matapeli na wezi wanaungana na hiyo mirengo, alafu wanakuambia kwamba watamaliza ufisadi. Impossible, haiwezekani. Hata uwe nani, haitawezekana kumaliza ufisadi unless uanze kuona ule usafi kwenye kampeni. Ufisadi, kupigana na ufisadi haianzi wakati uko serikalini, inaanza wakati haujaingia serikalini. Kwa hivyo appointing people with values, people that are untainted, ndio suluhisho la kwanza. Suluhisho la pili ni zile tunaita amnesty. Kwa mfano katika siku zangu za kwanza 100 nitawapa 90 days wale ambao kesi zao zimekwisha kusikizwa na wamefahamika kwamba ni matapeli, ni wezi.
Mhm. Mhm.
Nitawapa 90 days kurudisha zile hela, tunaita amnesty.
Yes.
Wasiporudisha tutaenda kuchukua. So kuna wale ambao wameiba mali zao ziko hapa, wengine wameficha pesa kule nje, tunajua kule wameficha. Kwa hivyo tutawapa nafasi, wewe rudisha. Ukirudisha mimi nitakuacha, lakini usiporudisha tutakuja kuchukua, ama tufunge benki akaunti zako, tuchukue rudishie serikali, ama tuuze mali yako, na isitoshe tutakufunga.
Yes. Naam.
Alafu so jinsi ya kusuluhisha ya tatu ni kutumia teknolojia katika serikali, kwa ile ambayo kwenye technical language tunaita blockchain technology. Unatumia tarakilishi kuset up zile system ambazo huwezi kupenetrate, lakini system ambazo hata ukiwa State House unaona yanayofanyika katika mambo ya procurement na mambo kama hayo kwenye county mpaka kwenye constituency na kadhalika. Yaani ofisi ya rais mpaka kule chini utaona jinsi ambavyo mali ya serikali inatumika na ni nani anayelipa nani, pesa zinatoka hapa zikienda wapi. Nikupe mfano wa yani vijana wengi tu wamesoma na wengi kutoka JKUAT, University of Nairobi, KU, yani magwiji kabisa wa teknolojia ninawajua, ambao ningependa kuwapa kazi ya blockchaining na IT, airtight IT solutions, ili mtu akiiba unaona mara moja. Sasa husumbuki kutafuta ile evidence. So na pia unaweza kuziba ile mianya mara moja, alafu kufanya ile tunaita transparency and accountability networks kwenye system. So ukiweka mikakati kama hiyo, utapata kwamba wizi utakuwa mgumu sana kutekeleza, na yule anayeiba anafahamika mara moja. Inapunguza ile time ya investigation. So kuna vijana wengi tu ambao nitawapa kazi kwa upande huo. Sasa ukikumbuka pengine kile kifo cha yule Msando, Chris Msando, 5 years ago, ni kwamba ye alikuwa kwa mfano na solution ya kutoiba wizi, kutoiba kura, lakini sasa akalazimishwa mpaka atoe ile information, mpaka akawawa kwa sababu alikuwa amekataa kutoa. So katika ile safety net, badala ya kuweka system ambayo inategemea mtu mmoja, unafanya zile multiple centers za kuweza kufanya ile access, na ingawa itakuwa ni ya kisiri, itakuwa ni njia rahisi. Na hiyo itaenda sambamba na ile tunaita yani economic model yangu tunaita stop the bleeding, stop financial bleeding, yani kuziba ile mianya. Rais wetu alikuwa amesema kwamba tunapoteza karibu 2 billion per day. Sasa hiyo upande wangu ni kidogo, kwa sababu tunapoteza hela nyingi sana na ukwepaji wa kulipa ushuru na mambo kama hayo. So all these tuta centralize na kuweza kuziba hiyo mianya, na hela zitasalia hapa badala ya kutoweka.
Naam. Na kumekuwa na madai kwamba unasukumwa na watu fulani kutafuta kiti cha urais, watu ambao ni wafadhili wako. Sijui kuna unasemaje kuhusu madai haya?
Uongo mkubwa, kwa sababu unajua tunasema kwamba yule ambaye anatoa hoja ndiye anafaa kutoa evidence. Sasa pengine wale wanaosema hivyo kwanza watoe evidence, ni nani anayenifadhili. Kinyume na hayo, nimekuwa na challenge sana katika safari yangu, kwa sababu kupata hela za kampeni, kama kwa mfano hamjaona mabango, hamjaona zile posta kwa wingi, ni kwa sababu sina hela. Sasa ningekuwa na wafadhili basi wangekuwa wamenisukuma sana. So nafikiri pia kuna, unajua sasa ukianza kutisha na kuleta kuingia kwenye uongozi na vishindo mpaka ukatambulika, basi watu huona tu kwamba unawafadhili. Mfadhili wangu mkubwa ni Kristo na familia yangu na marafiki zangu wa karibu ambao sio wengi.
Naam.
Kwa hivyo ningependa ufadhili zaidi, ila nafikiri Mungu amejiinua kabisa katika kinyang'anyiro changu mpaka watu wanafikiri nina wafadhili wakubwa, na kweli mbingu inanifadhili basi.
Naam. Na vile vile kuna swali lingine ambalo watu wengi wamejiuliza, wasema pale kwamba politics is a dirty game, na wakawa wanauliza pale, mbona we mwimbaji tajika wajulikana, mtumishi wa Mungu, mbona ujiingize kwenye siasa?
Sasa hilo ni swali zuri sana Victor, kwa sababu hapo ndio kanisa linahitaji pengine msaada kidogo, na kwa sababu hiki ni kituo cha Kikristo nitakuwa wazi kidogo kuliko ninavyoelezea wasio na imani.
Naam. Asante. Mhm.
Ni jambo la kuhuzunisha sana kusikia watu hasa wa imani wakizungumza kusema politics is a dirty game, kusema ni kama maji na mafuta.
Naam.
Naona kwenye mitandao na ninapigwa vita hasa na Wakristo hata kuliko wasio Wakristo, kwa sababu atasema wewe utaanguka kama Mwiru, wewe endelea kuimba, wewe Ukristo hauchangamani na siasa. So watu yani wanarudia hivyo hivyo mpaka inakuwa ni kama ni kweli, lakini ni uongo mtupu.
Mm.
Kitu cha kwanza, Mungu ni mfalme. Mungu mwenyewe anatawala, na katika kitabu cha Genesis, Mwanzo, sura ya kwanza mstari wa 28 hadi 30, mamlaka yote ya kutawala dunia ametoa kwa mwanadamu. Yani be fruitful, multiply, subdue, replenish the earth. Adam alifanya huo uongozi. Lakini sasa sisi badala ya kuongoza jinsi ambavyo Mungu alituamuru kwenye shamba la Edeni kwenda mbele, tumeachia shetani uongozi. Unaona, kutoka Genesis 3 shetani anaanza kujiingiza kwenye uongozi na tunampa nafasi kabisa na unasikia Mungu alisema hivi, anaanza kutia shaka misingi ya uongozi na mambo mengine.
Mhm.
Sisi tunafaa kutawala wanyama, kutawala ndege wa angani, kutawala samaki, kutawala mazingira, kutawala kila kitu na mpaka kutawala rasilimali zote. Uongozi ni ugawaji wa rasilimali. Sasa tukijiondoa pale, shetani anatawala. Nikupe mfano wa zile filamu za Hollywood.
Naam.
Ilikuwa ni kwamba zilikuwa hicho kituo kilikuwa kinatoa filamu za Kikristo za familia nzuri, alafu Wakristo wakajiondoa kule ati kwa sababu kumeingia wachache wanaoharibu. Sasa Hollywood ikaanza kutoa filamu chafu chafu. So katika kujiondoa kwenye kinyang'anyiro ama uongozi, kanisa likijiondoa ndio sababu shetani hupenya. Sasa siasa imekuwa ni chafu kwa sababu Wakristo wamejiondoa.
Mhm.
Kama Wakristo wangeingia pale na kuwa mwanga, Mathayo 5 inasema sisi ni mwanga wa dunia. Mwanga ukiingia palipo giza, giza huondoka mara moja. Lakini sasa sisi Wakristo tuna ile tabia ya kujiondoa, kujiondoa badala ya kung'ang'ana na kupigana na mapepo na shetani. Ni kama vile uinjilisti, usipohubiri injili shetani ataendelea kutawala, tunakudanganya watu. So ni vizuri Wakristo wafahamu kwamba Mungu anapenda uongozi na ingekuwa ni vizuri sana Wakristo waongoze. Kisha jambo la pili niseme kwamba Yesu Kristo alipoingia duniani, ukitizama ministry yake ilikuwa ni anahubiri ukweli, anahubiri kweli ya Mungu, lakini pia alikuwa anafanya ile social action, anawasaidia maskini, anawarekebisha, anawaponya walio wagonjwa, kutimiza Isaiah 61 ambayo Roho wa Bwana akiwa juu yako, utahubiri Injili ndio, lakini pia utahubiri kufunguliwa kwa mateka kwa namna zote na mwisho wa kuomboleza na mambo kama hayo. Ukisoma 61 itakuwa ni hivyo. Kwa hivyo gospel ni social pia. Mwisho ambalo naweza kusema ni kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na ulimwengu ni watu, sio miti tu ama miamba, ili yeyote amwaminie asipotee, yeyote.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa yani hapana sehemu ya dunia hii ambapo Mungu hapendi. Yani hakuna mtu katika dunia ambaye Mungu anamchukia.
Mhm.
Na huwa Wakristo tukifika kwa mambo ya siasa ni kana kwamba Mungu alitoka kwenye mambo ya siasa kabisa, Mungu hayuko huko na hahitajiki huko. Sasa niseme mimi kama mwinjilisti, mimi si mchungaji, mimi ni mwinjilisti.
Naam.
Na Na sasa mimi kama mwinjilisti, jambo la kwanza kabisa ni kupeleka mwanga palipo na giza kubwa.
Mhm.
Sasa nimekuwa pioneer kwa mambo ya music ndio, lakini pia kanisa limeignore kwamba nimekuwa pioneer kwa mambo mengine kama ya kufikia Waislamu, kufikia Wahindu, kufikia wale atheist. Na sasa nimekuwa na tamaa kubwa ya kufikia ulingo wa siasa kwa sababu ndio mchafu zaidi.
Mhm.
Sasa ni kazi ngumu na ni kazi ya kudharauliwa, ni kazi ambayo hata kanisa lenyewe huwa yani halitaki kuhusika, ila naona ni sehemu Mungu anapenda sana tuingize mwanga.
Naam. Mhm.
Pengine niongeze tu jambo la kidogo tu
Naam, naam.
la kusema kwamba sisi huwa tunaomba Ijumaa, tuna kesha nyingi, Jumapili tunaenda kanisani, tunaomba Bwana tupe uongozi mzuri. Lakini sasa tunapoingia kwenye uongozi sisi sasa ndio tunapigwa vita, sisi ambao ni watu wa kiroho, sisi watu wa kiungu. Ukisoma Mithali 29:2 inasema mwenye haki akitawala nchi hufurahi, watu hufurahi, lakini asiye haki akitawala watu hulia.
Naam.
Alafu Methali 14 inasema kwamba haki huwa inainua nchi, ila dhambi inakuwa ni kama aibu.
Naam.
Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. It doesn't matter who you are.
Yes.
So naomba kanisa lifunguke macho kidogo, liweze kuelewa kwamba sisi ni mwanga, sisi ni chumvi ya dunia. Na sasa chumvi ikikaa kwenye ile bottle, ile chupa ya chumvi, usipoweka kwenye chakula, chakula hakitapata hiyo ladha. Na usipoweka sukari kwenye chai, sukari itabaki pale pale tu, chai itakuwa hivyo hivyo.
Naam.
Na hivyo hivyo na mwanga, tusipoangaza.
Na pengine hiyo ndio labda niongezee tu pale, pengine hiyo ndio sababu hatujaona labda viongozi wa makanisa wakikuunga mkono kiwaziwazi tu, maana juzi niliona mmoja wawili hivi, lakini sio vile.
Kusema kweli, Victor, nifunguke kidogo hapa, nifunguke, uniruhusu nifunguke tu kwamba kama kanisa lingeni support,
Naam. Naam. Mhm.
kama yani hata pengine tu support ile kidogo, kwa sababu tuko wengi, kama kanisa lingeamua lina support huyu ambaye ni mcha Mungu, mwimbaji wetu ambaye anatembea na roho, kama ningepigwa support tu saa hii tungekuwa tunazungumza mambo mengine, kwa sababu hii chance yani ilikuwa ni yetu hii, kwa sababu Wakenya wamechoka na wanataka ile authentic alternative.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ila nimeshangaa kidogo kwa sababu kanisa limechukua ile nafasi tunasema neutral.
Mhm.
Wanasema tunataka kuwa neutral, na unajua neutral ni kwamba hauko moto na hauko baridi.
Mhm.
Nimesikia wachungaji wakisema sisi tunakaribisha kila mtu kwa sababu uwe ni nani uwe ni nani, sisi tutakuombea tu.
Mm. Naam.
Sasa utapata kwamba pengine mtu sera zake Mandala ni mbaya, sera anazo ni mbaya kabisa.
Mhm.
Kanisa anasema tutakaribisha, tutakuombea tu. Ama unajua kiongozi fulani ni mwizi,
Yes.
nasema hey, karibu tu sisi hata ukitoa sadaka tutakubali tu kwa sababu tutazitakasa.
Naam, naam.
Yaani sasa tukienda na mrengo kama huo, kanisa sasa tunapotea, tunakuwa hatuna nguvu tena, hatuna tofauti na walafi na wale matapeli na kadhalika. Lazima tuwe na msimamo.
Naam.
Sasa inanishangaza kwamba for the first time
Yes.
tumejitoa kimasomaso, yani kusimamia uungu, kusimamia imani, kusimamia maadili, na kanisa bado liko vuguvugu.
Okay.
Badala ya kusherekea, Badala ya kutoa hela, badala ya kupiga sapoti na kusema karibu Reuben,
Yes. Naam. Okay.
litapiga kelele tu wakati akina Wajackoyah watakuja.
Naam,
Lakini ndio Wajackoyah waje ni kwa sababu mumekataa kusapoti Reuben.
ehe. Okay. Naam, kwa ajili ya muda
So niseme kwa upole tu na unyenyekevu kwamba kanisa ni disappointment. Tumepotea kwa upande wa kusimamisha viongozi wa maadili, na sio mimi peke yake, kuna MCAs, kuna wabunge, nimeona hata musicians wameokoka sawasawa, wamesimama viti tofauti tofauti. Kanisa ni vuguvugu tu, haliwapigi sapoti. Watu wanaanzisha WhatsApp groups ndio watu wachange 100 100, ila tumekuwa ukiona dini zingine jinsi ambavyo zinashughulikia wapendwa wao, yani zimejitoa kabisa.
Naam.
Na niseme kwa upole tena, shetani hutoa hela nyingi sana kwa wafuasi wake, lakini kanisa lina uchoyo mwingi,
Okay. Wow.
mpaka kufikia sasa sijapata ile support, hata tu simu za wachungaji kunaambia Reuben tuko nawe, endelea, ama tunakuombea. Ni yani kuna group ndogo tu inaongozwa na my wife na marafiki zangu wachache ambao wamejitoa kama waombezi wa kunipiga support.
Okay.
Wao ndio wananipa encouragement, lakini wachungaji, mabishopu na nini wamenyamaza sana sawa sawa, wana play ile tunaita wanajiplay ile safe
Natumai umepata hiyo changamoto. Yes. Natumai kwa ajili ya muda, naona muda wetu umesonga mtumishi, na nashukuru sana. Labda kwa jibu moja tu, ndio au la, ungepata uongozi huku ya rais, utaendelea na uimbaji?
sana sana sana.
Okay. Na ujumbe wako wa mwisho kwa Mkenya, maana kuna maeneo ambako pia yamekosa usalama, kuna maeneo kama kule Turkana na kadhalika. Pengine ujumbe wako tu wa amani kwa dakika moja tunapomalizia.
Pengine ni changamoto kwanza kwa serikali, naomba itume security ya kutosha katika sehemu zote za nchi ili wananchi wasiwe na hofu wanapoenda kupiga kura.
Naam.
Na pia naomba wale ambao wananisikiliza ambao wako kwenye security services, polisi na kadhalika, badala ya kuwa wakali kwa wananchi, naomba wawe yani marafiki wa wananchi, kuwasaidia, pengine kama kuna wakongwe wawaonyeshe tufanye hivyo, sio kuwakemea we nini nini, iwe ni kwamba wawe marafiki wa wananchi. Alafu wananchi naomba kwamba amani ya Bwana itutawale, hata Wakristo tuongozwe na amani ya Kristo.
Naam.
Tusiwe watu wa kudanganyika, kutoa jumbe mbaya mbaya kwenye mitandao, kufanya zile forward.
Naam.
Usipige forward kitu ambacho hata hujui. Alafu tueneze amani, tusinunuliwe kwenda kuleta vurugu, kwa sababu tukiharibu nchi yani hatutakuwa na namna ya kuendelea kuishi, ila wale ambao tunapigania pengine wataenda ng'ambo, watuache hapa.
Naam. Naam. Yes.
Kwa hivyo naomba tuungane. Tarehe 9 ni siku moja tu itapita, lakini Kenya bado ipo.
Yes.
Kwa hivyo naomba amani ya Bwana itutawale.
Yeah. Amina. Nashukuru sana.
Nashukuru pia, asante.
Asante kwa wakati wako Bwana Reuben Kigame pale akitupa wosia, akituelezea mengi pale. Nashukuru sana, amekuwa mia hapa VMM, ukipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Wote pale tuwatakia kila laheri. Mungu awatende wema. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.